Diamond pamoja na timu yote ambayo ilikuwa Ulaya, ambayo vile vile ilikuwa inamjumuisha meneja wake Sallam SK, wamewekwa chini ya uangalizi, na hii ni baada ya manager Sallam SK kugunduliwa kuwa na maambukizi ya kirusi hiki ambacho kimekuwa kinaitesa sana dunia. So hawa wote wamewekwa kwa ajili ya kutazamiwa ndani ya siku 14 kama kuna yeyote yule ambaye pengine ataonyesha dalili ya kupata maambukizi, kwa sababu kama walisafiri pamoja na Sallam alafu Sallam ndo tayari ameshapata maambukizi, hata wao vile vile wana haja ya kuchunguzwa kujua kama wako salama. So timu yote ambayo ilisafiri na Sallam imetengwa, na hapa inamjumuisha Diamond, Lukamba, Mose Iyobo pamoja na Madensers na watu wengine wote ambao walikuwa sehemu ya timu hii ambayo ilisafiri kuelekea Ulaya pamoja na Sallam SK. Na hapa kuna hii video ambayo inamuonyesha Diamond na wenzake wakiwa wanakula alafu wanataniana tu wakiwa kwenye maisha haya ya kutengwa ndani ya siku 10 mpaka 14.
Eh bwana, mambo ya karantini haya hapa bana. Bwana ya. Eh bwana, big respect, enough respect to Don Fumbwe. Yeah bwana, karantini za watoto wa Europe kutoka kwa baba G Sax. Iyobo. Mbona mkaribia sana Bajuni hapo? Pisha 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 ndugu yangu, pisha ndugu yangu. Tusikusane ndugu yangu. So I'm going to take you to my room right now. Take you to my room. So I'm going to be here tonight. I'm going to be here tonight. Hapa ndo nimejipiga chimbo langu.
Nje. Ambaye ahusiki na karantini nasema tena nje. Ahusika Fumbwe. Keni nje.
Simwamini huyo. Ah, simwamini Bajuni. Malukawise. Watu zetu karantini muda huu. Au vipi bwana? Kumeza siku 14, you know how we Jimu, jimu, imu, jimu, jimu, jimu. Eh bwana Santos. Eh bwana umetisha.
Mimi niseme kwamba ni katika hatua ya kuzuia maambukizi kwa wengine, kwa sababu kama hawa walisafiri wote na Sallam alafu amekutwa ana ugonjwa. Kwa hiyo kama serikali wameona kuna haja ya kuwaweka sehemu peke yao na kuangalia ndani ya muda huo kama kuna yote ambaye atakuwa na ishara ya kuumwa. Lengo ni kuweza kuzuia maambukizi yasienee zaidi. Kwa hiyo tuwaombee tu basi katika hiyo timu nzima wawe salama wote, kwa sababu unajua mwisho wa siku kama ikitokea mmoja kaumwa inakuwa inazidi kuenea kwa wengine. Kwa hiyo tuwaombee tu wakae salama hizo siku 14 na wote basi wakute wazima. Lakini pia nipongeze kwa sababu ni katika hatua ya kuzuia wengine kufanyaje kuto kuambukizwa.
Sawa, of course ni hatua sahihi kabisa ambazo zimechukuliwa, kwa sababu unafahamu kama mmoja amepata kuna urahisi vile vile wa kumwambukiza mtu ambaye alikuwa karibu naye. Na Sallam watu ambao walikuwa nao karibu ni hawa wote ambao wamewekwa kwenye uangalizi, kwa maana ya Diamond, Mose Iyobo pamoja na wengineo. So hata wewe endelea kuchukua tahadhari kwa ajili ya kujikinga na kirusi hiki.